Mwanamke wa Shoka 2021.
Nitamkaribisha shuhuda mmoja na baada ya hapo tutamkaribisha Christina Shusho ili aweze kutupatia burudani.
Kwa jina naitwa Nindi, siwezi nikaelezea sana na changamoto sasa ni mwaka wa 21, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri, napambana na biashara yangu, na daycare, na duka, mambo mengi kama alivyosema mwana mtaalamu pale, mambo mengine yanahitaji siri. Kwa hiyo siwezi nikaweka hapa hadharani. Ni mwangalie yule mdogo wangu ambaye naona bado ana huzuni, sijui yuko wapi, Lulu. Au ametoka? Ameenda. Changamoto zake yeye zinafanana sana na za kwangu, lakini mimi mwenzake nimeweza kupambana nazo, nimekabiliana nazo. Ni mwaka wa 21 naishi mimi kama mimi. Msiogope wanawake ambao mmepata changamoto za wakina baba. Sisi wakina mama tunaweza bila kuwezeshwa, kama alivyosema pastor pale. Mungu ni mwema kwa kila jambo. Kina mama oye! Kina mama safi. Tuna furaha sana leo, kama mimi nina furaha iliyopitiliza. Nisieleze mengi, ngoja niwape nafasi wenzangu. Jamani, naomba tuspo wenzangu nimewaona, naomba kwa dakika moja. Tuspo wenzangu naomba, naomba Dajese daima. Naomba wenzangu jamani muwaone. Jamani, naitwa Mama Tuspo, mimi ndio nakusanya hawa kina mama wenzangu na vijana wenzangu. Hawa pia wana changamoto, lakini mimi ninawafariji, sio hawa tu. Ni ndani ya Tanzania nzima, mikoa kama 20, natembea kuhamasisha wakina mama, wasichana, wanawake ambao wanapata matatizo ya wanaume, kuachwa, kupata stress sio kwa ajili ya kupata labda tatizo la afya ya akili, sio usongo wa mawazo. Unaweza ukapata ajali, ukafeli mtihani, ukatumbuliwa na makufuli. Wengi wanajua matatizo ya afya ya akili labda ni ugonjwa tu umezaliwa nao ama umelogwa. Jamani, hakuna kulogwa. Pambana na maisha. Ukiwa na pesa utafanya kila kitu, utapata mwanaume unayemtaka wewe. Mimi kama sasa hivi naoa wanaume, sio naolewa. Kina mama oe.
Tutakuwa tunapata ushuhuda kulingana na muda unavyoruhusu. Christina Shusho namuona kaishafika. Naomba nimkaribishe stejini.
Asante. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tupo. Wanawake tupo. Wapi makofi ya dada Dina Marios? Jamani, si tumshangilie tu dada na vile amependeza. Tuache wivu wanawake lo. Hebu tumpigie makofi anayostahili, si ndio? And she's so beautiful. Ungesimama unasema, and I know that. Kuna wakati you proud of yourself. Wapi makofi ya mama pastor? And look how she is beautiful. Hii kamati inaandaga vitu. And see the ladies. Wapigeni makofi. Amen. Nashukuru sana kwa heshima nimepata kusimama mbele yenu. Na hesabu ni heshima na upendeleo sana wa Mungu, na nasikia kunyenyekea. Nimeambiwa leo ni mwanamke, akili yako what? Akili yangu silaha yangu. Nimekuta mama mchungaji akihubiri yuko in the middle of the message, nikasikia tu moto umewaka, nikasema lo, asipoungua mtu atapona. Amen. God bless you mama. I appreciate and love you. Akili yangu silaha yangu. Me, I have just one word. Just one word. Kuna kitabu napenda sana kukisoma, kimeandikwa na Steve Harvey. Kinasema think like a man and act like a lady. Wangapi wamesoma hicho kitabu? Embu tumekuwa wangapi tuliosoma hicho kitabu? Tutaazimana. Aliyenacho akiazime wengine. Hallelujah. Kwa sababu you know sometimes unaweza kuwa una nguvu mwanamke nini na nini, and then hii ni nani ya wanawake, sio single ladies, si ya wanawake wote, si ndio? Those who are married and single and upcoming. So kuna namna wakati mwingine tunakutana kwenye makutaniko ya wanawake and then tunapakiana akili and somehow thinking like men are not important. No, they are important. Sawa? Lakini kuna vitu lazima tuvifanye as women.
Kama wanawake kwa sababu ya malezi. Mimi mwenzenu nimetokeaga Kigoma, yani mwisho wa reli ndio kwetu. Ukifika huko utaka kwenda kwanza lazima uanze maombi. Na nani mwingine wa kutokea Kigoma? Tupo mwili we. Mnaitikia tu mjuage salamu yetu mwili we. Ndio hivyo. Sasa kule kwetu privilege ya kusomeshwa ni mtoto wa kiume kuliko mtoto wa kike kwa sababu yeye ameandaliwa kwa kwenda kuole. Ni kwetu tu, huku kwingine ninyi mko sawa. Kwetu tu inakuaga hivyo. So ili uone mwanamke kutoka Kigoma, binti kutoka Kigoma anaweza kaa kwenye mkutano kama huu, huyo ni kupambana, amepambana. Uongo uongo? Kupambana, amepambana. But pamoja na hayo yote, sio kwamba wazazi wetu walikuwa hawana akili, walikuwa nazo vizuri na walikuwa wanatupenda watoto wa kike. Lakini inawezekana walitufikiria kwa udogo sana. Akili yangu silaha yangu. So neno nilonalo leo kama wanawake, tunaweza kuwa tunachukua sehemu kwa wanaume. Kuna nguvu walionayo wanaume, right? Kuna nguvu ya kimungu, yani naturally ile ambayo Mungu amewapatia, si ndio? Tunaweza kuwa tunachukua kwao, yani tunaiga, think like a man. Yani kuna vitu ambao wanaume wakifikiria and they do. Wanafanya kulingana na fikra zao, na nguvu walizonazo. So mwanamke kuna wakati unabadilika, you think like a man. Sio tu kuwa crush, kuwakataa, kuwaona kila kitu, no. Kuna vitu vizuri wanavyo. Tunaweza kujifunza tukavifanya hata sisi. But second, act like a lady. Kuna wanawake mjini kwa migumegume, yani mwanamke unasema hii mwanaume mwanamke. Yaani ushakomaa mpaka kila kitu kimekomaa. Hatujui ni mwanamke au ni mwanaume. Kuna wakati unafaa kuwa mwanamke. Kuna nguvu ya mwanamke, si ndio jamani? Kuna nguvu ile ya uumbaji wa Mungu iliyoko ndani. Kuna vitu ambavyo mwanamke akifanya kama mwanamke vinaleta ladha. Lakini wewe ukitaka kupita mbele za hata ukiona kwani ugomvi? Si unaongeaga hata pole pole. Na kuna kale kasauti tu mwanamke saa nyingine akiongea, you know, yani ya kumtoa nyoka pangoni. Just like that. Kuna vitu vinafunguka kwa mwanamke ukitumia nafasi ya kuwa mwanamke. Unahitaji kutumia nguvu, lakini utumie nafasi ya mwanamke. Vile vipengele vya kimungu vya kimwanamke vinafungua milango. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And then neno langu la mwisho, akili yangu silaha yangu. Kwenye Biblia, ni Mkristo na ndugu zangu tuko wengi, lakini kwenye Biblia naamini hata kwenye msahafu itakuwepo, sijui ni kitu gani sijui, lakini ipo inasema Mhubiri 4 mstari wa 9, kusoma mistari miwili 9 10 hapo inasema heri wawili kuliko mmoja, maana mmoja akianguka wa pili atafanya nini? Atakuja atamuokota. Bahati mbaya sana mchungaji wangu niliyekuwa naye miaka hiyo alikuwa anaangalia mstari unaofuata. Anasemaga tu ile kitandani, unajua mmoja sasa akianguka kitandani, mwingine yani anaangaliaga yule baba alikuwa anakazia tu masuala ya kitanda. Ni mchungaji wangu lakini. Si ndio eh? Lakini baadaye mimi nikaja nikafikiria hiyo mistari miwili, mstari wa 9 na wa 10. Sema heri wawili kuliko mmoja. Mmoja akianguka, mwingine atamuinua. Maana yake ni nini? Mara nyingi tuko kwenye mazingira ambayo mimi kama mwanamke ambaye nina familia, nikiingia kwa mume wangu ananiambia, you know, niko vizuri na kazi nzuri, sitaki mwanamke wangu usumbuke. Ambao tuko wengi hapa, si ndio? Nataka ukae nyumbani uenjoy mama, uenjoy. Enjoy, you just relax. Baada ya maneno hayo tutaimba relax, uongo? Uenjoy. So unaenda ukasema huku ndo upendo. Yaani nimeambia mimi nikae nyumbani upendo. Ndugu yangu umeuawa. Kwa sababu gani? Biblia inaniambia heri wawili kuliko mmoja. Mmoja akianguka, huyu mwingine atafanya nini? Atamuinua. Huyu sio kuanguka, si yule aliyekuwa kitandani. Wewe nani, mwanaume gani atakoroma mpaka aanguke? Yaani kitandani. Mwanamke gani atalala kitandani mpaka aanguke? Kama sio kuanguka kiuchumi, kama sio kuanguka biashara ianguke. You see, sio kuanguka ile ya kitandani. Watu akili zote zilienda. Ukiwa kitandani unaanguka mpaka chini D. Sijamuona. Lakini akili zote zilielekezwa wale uko kitandani. Jioni ya leo, mchana leo tunasema akili yangu silaha yangu. Wale walioambiwa kuanguka, waga ni uchumi unaangukaga, uongo. Biashara saa zingine inaenda chini, eh? Taaluma yako inaenda chini. Ulikuwa kazini unatolewa kazini. Umeanguka. Ulichokuwa unaweza kukifanya huwezi kukifanya tena. Umepata ajali huwezi kufanya biashara ulikuwa unafanya. Umeanguka. Hilo ni anguko. Sasa mkiwa wawili wote mnajituma, ukianguka wewe mwenzio anafanya nini?
Nilikuwa nasema tu jioni ya leo, kama kuna mtu ambaye anasema na relax unakaa nyumbani, don't do it. Nenda ufanye tu kazi kwa sababu ya mwenzio akianguka. Na hata kama huna huyo mwenzio, tafuta tu rafiki, kwa sababu heri wawili. Na sio rafiki lazima awe wa ubaya. Rafiki tu wa mazuri. Unakuwa na mtu ambaye you can trust kama mwanamke. Yaani sisi tunakuwa na tabia wakati mwingine, I don't trust anybody. Hey, betrayal, betrayal, betrayal. Hata kama kuna betrayal, kuna watu waaminifu pia. Nitafute. Unitafute ili tujenge urafiki. Ukianguka au mimi nikianguka, tunainuana. Ndio maana Dina anatuleta hapa. Ili maybe sio tu kuja kushangilia. Mara nyingi tukikuta kwenye vitu kama hivi, tuko tayari, hey, kamziki kakija, hey, huna hata namba ya mtu uliochukua ukitoka hapa mpendwa, makosa. Tafuta ambaye utaanza naye kupitia kwenye hii program, ili akianguka umuinue, ukianguka. So in networking unayoifanya ni kwa sababu nikianguka niwe na mtu wa kunipigia naweza kunikopesha ili nianze tena. Si kuna mtu amenielewa? Heri wawili. Na sio lazima muwe kuoana, hata marafiki wawili. The lady you can trust. Yani mtu mmoja mwingine unaweza kumwamini ili ukianguka sasa uhakikishe naye ana kitu anachokifanya. Isije kuwa wewe ni mzigo, yani awe mzigo. Kwa sababu ukianguka hawezi kukusaidia. So you better have someone ambaye una uhakika kabisa huyu bora nimvumilie, tutembee safari moja ili nikianguka aniokote. Na yeye akianguka na mimi niwe. Hello. Na tukimaliza kusema hiyo unasema urelax. Acha stress. Maisha yenyewe ndo haya haya. Tulizaliwa mara moja, tunaishi mara moja na tutakufa mara. Stress ya nini? Haleluya. Wapendwa, hebu wacha nijifagilie, wacha nijifyagilie. Mi kwanza mkiniona hivi natokea Manzese. Sema Na vile unaniangalia natokea Manzese. Kwa dada Dina siku nyingine hata kule kuna kumbi. Sehemu gani basi mimi ndo balozi kule wa wanawake wa Manzese. Uje watie
Manzese tunafika Christina Shusho, ndoa shaka hii ni mwanamke wa shoka. Kwa mwezi wote huu wa tatu tuko na kina mama tu.
Umeona sasa? Kwa lini sasa Manzese? Ndio nataka nikawaambie. Wanawataka kule unajua. Sasa balozi anaachaje? Sasa unajua ukiona wanawake wa Masaki Mikocheni, hujawaona wanawake mjini. Kule kuna wamama wa nguvu. Karibuni sana. So nanyi msibaki, mje muone wengine wa kule, si ndio? Alafu pia ukitaka kutufuata unaangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii Christina Shusho, YouTube channel Christina Shusho, unapata vingi tunavyovifanya. Lakini pia let me present to you my team, my bosses are here. Mabosi wangu wako hapo, waga sio watu wa makuu, wamejificha. But I'm so grateful. Ni watu muhimu sana. Amen. Na watu wanatoa jicho wako. Ha? Relax. Shusha nyavu. Yaani shusha nyavu kwa lugha nyingine rahisi. Nenda ujaribu tena. Pale uliposhindwa ambao ulikata tamaa ukasema kwisha habari yangu. Hapana. 2021 nenda ujaribu tena mwanamke. Baada ya hili nenda ujaribu tena pale pale uliposhindwa, ukianza tena kuna muujiza wako. Amen.
Sasa waoneshe.